Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na kitu.
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Ngoja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hii haki.
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Endi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
My great people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida, watu wangu, nikiangalia mimi naona tu niko chojo manzi, ila tu Mungu ametubariki na kajua. Kiangalia tu unasikia kajua kamewaka vizuri sana. Lazima kajua kawake ndio at least mimea iweze kugrow pale, si ndio? Yeah, yes guys, kuna mambo ambayo ningetaka niweze kuwaambia kulingana na hii story ya Mama Charity penye imefika. Imekuwa ni story ambayo inataka more, more, more passion. Lazima tujaribu kuipush, tujue ukweli kwa sababu mambo imejificha. Then guys, nikasema pia if you have a story you want to share with Senior Dave, mimi sina shida guys, just talk to me directly, nitachukua simu yako na tutaweza kuarrange na pia tuweze kupagana, si ndio? Yeah guys, I wish you a happy new year, mkuwe na mwaka mpya unao na mafanikio guys, na mkifanya hivyo manzee, pia Mungu si atafurahia. Yeah, then guys, kama uko hapo hujaweza kusubscribe kwa Senior Dave, manzee si usubscribe, wacha tuingie 200K subscribers, ama mnifikishe 120. Then ukitoka hapo tuende kwa Anita Dave, tusubscribe kwa huyo msichana, tumsupport manzee na yafike 100K. Yeah, so guys, leo nimeweza kupokea simu ya our mom here. How are you, mom?
I'm fine.
By the way guys, nikiangalia ni sikuku. Mom ameniita leo ni date 25, eh?
20.
Ni 20, I think 25. Umeniita na sikuku mom.
Nimekuita na sikukuu.
Umeamua uniita na sikuku. Guys, mimi sijaenda sikuku, bado niko kazi.
Nimemwambia nikuite na sikukuu.
Ni kuchapa kazi. Tulisema hakuna kulala, lakini sikuku nitaenda masaa ingine. How are you?
I'm fine.
Sikuku inakupeleka aje?
Napeleka vizuri lakini but ni kubaya.
Yes. Hii nimeona simu yako saa 9 ya mchana. Ilikuwa ya mchana. Ya usiku. Ilikuwa AM, I think ni alfajiri, eh. Mbona ukanipigia masaa ya asubuhi hivyo?
Nikupigia Senior Jeff juu ni kubaya.
Ni kubaya.
Ni kubaya.
Kwa nini kumekuwa kubaya madamu?
Mama Charity ameniharibia kabisa kabisa kabisa.
Amekuharibia mambo yako kabisa.
Kabisa mpaka nimepigwa zaidi zaidi.
Usijali, usijali. Kwani kumeendaje?
Toka siku ile nilijua mambo. Hai baba Jane alikuja akanichapa sana. Kunichapa sana mpaka huku huku.
Umechapa?
Zaidi, zaidi, zaidi. Zaidi. Sasa nataka unisaidie. Unisaidie haki. Juu kumeharibika, kumeharibika kabisa, kumeharibika, kumeharibika. Amenichapa, amenichapa akiniambia nitaenda kwetu, nitarudi kwetu. Sasa juu ya Mama Charity, Mama Charity ndio ananiharibia boma. Juu tuliona ile message na ni ya ukweli. Saa ile nilimwambia mambo ya mimba, hiyo ndio iliweza kunichapa juu ya hiyo mimba, nilimwelezea mambo ya mimba. Niajie kwa haki nisaidie, nisaidie, nisaidie.
We.
Ananichapa mpaka huku mwangu, huku, huku.
Umegongwa?
Sana, amenichapa sana, amenichapa sana. Haki nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mpaka ananiambia atanifukuza, ati nimemhaibisha. Na ni juu vile nilijua ukweli. Sasa nataka unisaidie, ndio uliona nikikupigia simu saa 9 ya usiku.
Yaani sikukuu yako haijakuwa na amani?
Sikukuu yangu ni mbaya, ni mbaya, sikukuu yangu ni mbaya, ni mbaya juu ya Mama Charity, juu ya Mama Charity. Ameniharibia boma kabisa, kabisa, kabisa.
Nakuelewa. So, hebu nielezee wakati niliweza kuacha na akina Charity, nikakuacha na mama yake Mother-in-law wa Mama Charity, kuliendaje? Ulienda wapi?
Mimi nilirudi nyumbani lakini saa ile bosi alikuja akaanza kunichapa.
Alikuja the same day ama alikuja the following day?
Alimaliza siku 3 akakuja.
Akakuja.
Haki Senior Dave nisaidie haki. Mama Charity ameniharibia boma. Haki nimenyorozwa mpaka naambiwa nitafukuzwa kwangu. Sasa nitaenda wapi na watoto watatu? Nitaenda wapi na ni watoto wakubwa?
Miaka hiyo yote aki. Usaidie juu ya mama Charity. Mama Charity ndiye ananiharibia, ananiharibia kabisa. Kama uniitie baba nani, baba Jane tuongee, tuone kama tutasikizana. Juu mimi nilijua ya ukweli.
Na hiyo shamba ama wakati aliweza kuleta furugu, kuna mambo alitaja maybe ya shamba, tusikie kama alikwambia.
Aliniambia shamba ni yake, ni vile anaweza taka nayo. Nikamwambia nipe title nione, hakunipatia. Hapo ndio alianza nini, nikamwelezea mambo ya mama Charity, akaniambia mama Charity ndio alimuuzia. Kumbe sa mama Charity sikumuuzia, sijui ni love. Saa ile tuliona message, sasa hiyo message ndio ilileta shida na kusemwambia hata ako na mimba. Nikamwambia kumbe mko na yeye kitambo, mlianzana kitambo. Akaniambia wewe nenda kwenu, rudi kwenu, sitaki. Na kama ni hivyo uniambie ya ukweli. Nikamwambia mimi nakuambia ya ukweli, juu tuliona ya ukweli, ni ya ukweli. Shata si shamba mlikuwa mnauziana, ni love mpaka ako na mimba yako. Sasa hapo kwa mimba ndiyo alianza kunichapa, ananichapa mpaka huku, mpaka huku. Senior Dave nisaidieni haki. Wananiambia atanifukuza nirudi kwetu.
Anakwambia utarudi kwenu.
Eh, ananiambia atanipea fare niende kwetu. Haki Senior Jeff nisaidieni.
So yeye alikuchapa akakuacha kwa hiyo nyumba.
Eh, akatoroka akaenda, mimi sijui alienda wapi.
Ndio maana umekuja town.
Eh, ndio maana nimekuja town mnipe usaidizi. Juu nataka mimi nijue ya ukweli, ya ukweli.
Na watoto wako wapi?
Watoto nimewaacha nyumbani.
Na bado anatuma pesa ya kukula?
Siku hizi hatumangi.
Hatumi kitu.
Hatumi, hatumi. Hata ukimwongelesha na simu anazima.
We. Guy. So ni kumaanisha hiyo siku yenye alikuja alianza furugu the same same day.
Alianza furugu saa hiyo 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 siku. Hiyo hiyo siku ndio alianza furugu. Juu nilimwambia ya ukweli ya mama Charity na mambo ya message na mambo ya mimba. Sasa kumwambia mambo ya mimba, hapo ndio alianza vita.
We. Kweli inauma kwa sababu kusikia mtu ambaye unampenda guys ndiye huyo amegeuka. Na kwa nini unaamua unataka kuona Mama Charity?
Anielezee ya ukweli juu mimi simuelewi vile anaongea. Juu unajua na saa ile tuliona.
Ama unataka umkanye?
Nataka nimkanye.
Aachane na bwana yako.
Aachane na bwana yangu.
Na umeongea na wazazi wako? Conversation imekuwaje?
Sijaongea na hawa.
Hujawaambia what is happening?
Sijawaambia, ni lazima nitafute nione question, lakini ndio mama Charity akuje anielezee vizuri ama bwana yangu anielezee vizuri. Naona sasa kumuuliza sasa ni vita, kumwambia kitu ya ukweli ni vita.
Na saa hii ukiongea na maybe kupiga simu yake anachukua?
Hachukui.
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 So wewe unaona hii shida yote imeletwa na Mama Charity na unataka umwambie achane na bwana yako.
Hii shida yote naona imeletwa ni mama Charity juu tuliona ya ukweli message na kusikia ako na mimba.
Kweli inauma. We guys, sijui kwa nini mambo sometimes inafikanga hapa. Wakati tunaenda kutatua nani aliuza shamba, tena tunapata kuna mambo ingine inajitokeza. Na kuwa tena ni lazima tena tushughulikie hii. But we are hoping for the best kwa sababu Mungu naye ni nani? Lazima atatupea njia. Naumia kuona madamu alikuja kwa studio zetu akiwa na furaha, saidi ya huyo analia, anamwaga machozi, amepigwa kwa sababu ya kuuliza maswali zenye anafaa kuuliza kama bibi. Yeah, kama uliwatch the previous video, uliona alikuja na akasema mi nataka tu Senior Dave nijue hiyo shamba imenunuliwa iko wapi na imeregistiwa na nani na iko wapi ndio at least nijuange. Lakini sasa kuuliza hiyo ndio imemfikisha hapa. Okay. Hebu nielezee kuhusu your husband. Kazi gani anafanyanga? Uliniambia anafanya kazi gani?
Anafanyaga surprise ya electronic.
Anafanyanga mambo na kusupply electronics. Na ni kitu uko sure ndio anafanyanga ama anakuambianga anafanyanga hivyo?
Mi hiyo ndio na kitu aliniambia, lakini si ya kujua.
Hajawahi fanya maybe supply huko kwa maduka za kwenu ukaona ni kweli anafanyanga hii kazi?
Sijaiona.
Okay. Na wakati ulisema hakuwa anakuja nyumbani, conversation yenu ilikuwaje na yeye?
Ni kama nilikuwa naona amechange sana. Na hapo nikashuku ni kama ako na mtu juu alikuwa anakujanga Saturday Saturday.
Ulikuwa
Sasa hakuwa anakujanga, sasa ni pesa tu alikuwa anatuma. Miezi karibu 2 ama 3 hivyo. Nateseka simuoni, lakini pesa hata akituma ni pesa haina hata kitu inaweza saidia mtu.
Kitu inaweza saidia. Okay.
Kesi ndio Jeff mnisaidie. Mnisaidie haki juu ya hii bwana yangu na mama Charity. Mama Charity ndiye ananisumbua.
Mi lazima nikusaidie.
Mama Charity ndiye ameniharibia boma yangu. Juu nilijua ya ukweli ya hiyo message. Mpaka namuuliza anakuja kunichapa huyu bwana yangu na najua ukweli.
Na mbona we ukiangalia una insist uite Mama Charity, huoni kama ataleta tena drama hapa maybe ya kuumize na unasema umechapa?
Sasa afadhali tupigane sasa. Afadhali tupigane. Afadhali tupigane sasa juu mimi nang'ang'ania bwana yangu. Huyo ni bwana yangu, tumezaa na yeye watoto watatu.
Bora tu ujue ukweli tu.
Bora tu nijue ukweli.
Ama umkanye, achana na bwana yako arudi nyumbani.
Ama nimkanye aachane na bwana yangu, ndio bwana yangu nione kama atarudi kwa nyumba. Juu nateseka, nateseka na watoto.
Unaendaga kazi?
Naendanga ni kulima tu nalima.
Unafanya vibarua za kulima lima. We, ni kweli guys, sometimes ndio mpaka tunakosa la kusema. Mimi sijui tutafanya nini na wazazi wa huyu bwana yako Philip, kwa nini haujawaambia ile mambo imefanyika? Unajua hufai kama bibi wa nyumbani, unafaa uupdate wazazi wake wakuwe aware what is happening. Kwa nini hujafanya hivyo?
Nilisema nivumilie nione kama tutaongea, nijue ya ukweli kwa mama Charity, ndio nijue mama Charity kama ni ya ukweli ama ni hivi hivi, nijue. Sasa nikijua ndio nielezee kama ni ya ukweli wanakuanga na yeye ndio niwaelezee. Ni kitu najua ni ya ukweli ndio niwaelezee wazazi wake, ndio hata kama ni kuenda kukesi tukesi, najua kitu ya ukweli.
Usiende pale mambo ambayo haujui.
Ati si ya ukweli.
Na tena nikuulize, kwa nini unaona ni kama si ukweli na ni kitu tuliona message? Pia message unakataa kuamini.
Ni lazima nikatae kidogo juu sioni kama bwana yangu anaweza nifanya hivyo kulingana na vile tulikuwa tunakaa na yeye, lakini namshuku juu alichange at once.
So wewe tu hauamini mpaka message, mpaka saa hii you don't believe.
Mimi nataka bwana yangu aniambie ama mama Charity aniambie ukweli wanakuanga na yeye, ndio ni confirm na message.
Na ukipata wako pamoja utafanya nini mama?
Bwana yangu ndiye ataamua kama tutakaa sisi wawili. Ndio nataka bwana yangu aniambie. Akiniambia atakaa na mama Charity, mi nitaenda kwetu, nitamwambia nipe fare niende kwetu.
We, na sasa Mama Jane, eh? Si uliniambia unaitwa Mama Jane?
Eh.
Mama Jane, nikiangalia naona umerusharusha tu miaka. Mshaikosana na bwana yako juu ya wanawake?
Hatujaikosana. Hii ndio ya kwanza. Ndio unaona si haraka kuambia wazazi juu sijaiona tena. Sasa ndio nataka ni kama ni kujua ya ukweli, ndio nitaita wazazi tuone kama hiyo mambo itaisha, tuone kutaenda aje.
Unaona kutaendeleaje? Kwa sababu hii mambo wakati ilinipata studio mpaka saa hii sijaamini, sababu bado naendelea kukesi mambo ya hiyo shamba. Yeah, I'm trying my best nione venye nita reach out tujue ni kama ni ukweli. Hii shamba ni kweli tuliona wanapendana, ni kweli waliuziana shamba. Eh? Sasa iliendaje tena watu waambie hii shamba ilitokaje kwa hii familia ikaenda kwa ile familia na ikaenda ikaitwa ya Philip. Unaona? Sababu kitu nataka kwanza uniambie na usinifiche. Is your husband a con man?
Labda alianza juu sijui kama ni conman. Sasa ndio labda tutajua na mambo ya saba juu sijaisikia.
Hiyo ni kitu ambayo hujaisikia maishani mwako.
Sijaisikia.
Na uliniambia hajai nunua shamba ingine apart from ile aligaiwa na wazazi.
Sijaisikia. Hajai, hajai, ni hiyo ya shamba ya nyumbani tu. Sijai. Sijai. Unaona sasa hiyo alinunua na hakuniambia. Mimi nasikianga kuna gari na sijaiona gari. Mambo ya
Akikuja anakuja na gari za barabara.
Anakujaga na gari za barabara.
Hizi matatu hizi. So we ukiangalia tu on your side unaona tu yani huna uhakika kama ako na pesa. That is.
Sasa kama unaona kama anakuja anakuambia shika hii, sasa unaona unasema ni ile kazi ile anafanyaga.
Hebu ongeleshea Mama Charity before tuone kama tutampata. Juu kama ni yeye unataka, kwa sababu ulinipigia simu na ukaniambia ni yeye unataka. Shika simu, muongeleshe kwa kamera.
Ni yeye nataka. Mama Charity, wewe ndio nataka, ndio nijue kama uko na nijue ukweli kama uko na bwana yangu, nijue ya ukweli juu nasikia mambo ya shamba mpaka nikaona si ati shamba mnauziana, ni kunilafu mko na yeye, huyo ni bwana yangu, achana na bwana yangu Mama Charity.
Director, nisaidie na simu tupigie Mama Charity.
Sasa nataka nijue vizuri kweli kama ni mnakuanga na yeye Mama Charity. Juu Mama Charity wewe mtu wa kuharibu boma za watu. Nataka Mama Charity niyo niambie ukweli ya ukweli. Mama Charity nataka uniambie ya ukweli, wachana na bwana yangu, achana na bwana yangu. Wachana na bwana yangu kabisa. Juu huyo ni bwana yangu, umeharibu boma yangu kabisa, kabisa kabisa Mama Charity. Wewe mtu wa kuharibu boma za watu. Wachana na Baba Jane. Baba Jane ni bwana yangu na tumezaa watoto watatu na yeye. Sasa mnaanza kusema mambo ya shamba, mnahusiana na mambo ya shamba na si hiyo, ni urafiki mko na yeye. Wachana na bwana yangu Mama Charity. Mama Charity, achana na bwana yangu.
Mama, ni kweli nakuelewa. Lakini swali najiuliza ni, na nipo unijibu. Tuliona Mama Charity kwa message ako na mimba. Wakati unasema waachane, huyu mtoto ambaye ni kiumbe ambaye ana grow, naye utasemaje?
Mi nataka nijue vizuri kama mimba ni ya bwana yangu. Nijue kama mimba ni ya bwana yangu, nijue tuko wawili na ndio vita iishe. Na ndio hata wazazi wajue niko na nini, Baba Jane ako na bwana mwingine, ndio tujue vizuri tuko wawili mpaka wazazi. Mpaka wazazi ndio wajue tuko wawili. Kama ako na mimba ya Baba Jane, nitajua ni ukweli ni bwana yake, nijue tuko wawili.
Mjue mko wawili. Wewe huna shida kukuwa na bibi wa pili.
Mi sina shida. Mi sina shida. Juu atakuwa na mimba yake hata Bora tu anipee amani juu mimi ndio wa kwanza.
Bora tu akupe amani.
Ndio bora tu anipee amani, anipee respect, hivyo tu ndio nataka tu.
So we maneno ambayo unataka Mama Charity akikuja hapa muongee, wewe unataka tu akuje kama ni kweli wana date, umwambie sasa akupe respect kama first wife.
Anipee respect kama first wife juu.
First wife. First wife, weka simu hivi.
First wife juu mimi ndio anipee respect juu mimi ndio bibi wa kwanza wa nini wa Baba Jane.
Na tena unataka akikuja uweze kumwambia aongee basi na bwana yenu, aache kukuchapa. Wewe huna shida.
Aache kunichapa, mi sina shida.
Okay.
Aache kunichapa juu ya Mama Charity.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Aniambie kama ni ya ukweli wanakuanga na yeye, akiniambia niko okay.
Acha tusikie. Acha tusikie kama atapatikana. Kuna shida. Guys, tulisema kazi lazima tuchape. Sisi hatuogopi. Hata mambo ikue vipi lazima tuchape kazi. Mbona tukatae kuchapa kazi na unajua hii. Habari Mama Charity?
Niko poa.
Yes, uko aje?
Niko poa.
Yeah, unaongea na Senior Dave.
Nataka nini?
Sina ubaya Mama Charity. Ila tu naomba kama uko pahali tunaweza tukazungumza pale, tuweze kujuana na tuweze kujua venye tutafanya kwa sababu mambo haiendi vizuri.
Hapo wewe unajua venye umeniharibia jina wewe?
Ni kweli nimekuharibia but I'm very sorry. Ndio maana nataka ukuje tuongee kwa sababu naona venye kunakaa hakufai kukaa hivyo na ni time yetu tuongee, tujaribu kutafuta amani tafadhali tu.
Sasa siwezi patikana.
Hawezi patikana na venye nimefika huku niko kwa hii studio yako, kuna madam fulani anataka kuongea na wewe. Na anasema anataka kukuomba msamaha, muombane msamaha.
Sasa kama ndio mnaingilia. Kama nikikuja mnaingililia.
Hatukuingilii Mama Charity. Unaweza patikana tafadhali ukuje tuongee maneno mawili matatu. Najua nimekukosea na ndio maana nataka ukuje tupatane tuongee.
Sasa kwa 1 hour.
1 hour. Leo nimecheji, niko kwa hii shule inakuanga hapa ka academy penye tulikuwa tunapatana.
Eh.
Umeelewa ni wapi?
Sawa.
So nikupee 1 hour.
Eh, na tafadhali Senior Dave tusikosane leo.
Leo hatuwezi kosana, tutakosana kwa nini Mama Charity? Si ndio maana nakuita tutafute amani, uniambie ukweli na ndio mambo ikuwe rahisi.
Ai, mimi nasikia sasa mimi sikuwa nadhani uko hivyo.
Ni kazi tu, unajua kazi Mama Charity lazima nichape kulingana na venye inafaa na haki, nitafute na haki.
Ai, hiyo sio haki, hiyo ni kwa vitu zenye hata hazikuhusu.
Utapatikana? Utapatikana?
Sawa, nakuja after 1 hour.
Nikupee 1 hour?
Eh.
Sawa sawa, kuna shida basi, nitakugojea. Sawa. We, umesikia? Umesema tumpee 1 hour.
Eh, sawa, acha akuje tuone kama.
Ongelesha bwana yako before atakuja. Speak to you ama umeongea naye? Muongeleshe, utaona. Usijali, jipe nguvu mama.
Baba Jane, nakuomba tu tafadhali uniambie ya ukweli. Kama unajua mimi ni bibi yako, si uniambie ya ukweli kama mnakuaga na Mama Charity juu kama hii vita tunakuanga nayo ya juu ya Mama Charity na ya msema kweli ilionekana, vita ni ya nini kwa nyumba, Baba Jane? Si ukuje unielezee vizuri, uniambie na tusomeane tuone mambo vile itafanya itaendelea juu tutengeneze boma yetu kuliko tuendelee na mavita ya huko ya Mama Charity. Uniambie ya ukweli, Baba Jane. Baba Jane, kama unajua mi bibi yako ya kwanza, si uniambie ya ukweli. Hata mi kama ni bibi ya pili unaoa, mi nitakubali. Juu mimi I love you, nakupenda. Hata kama uko na bibi ya pili, tutakuwa tunatafutana na Mama Charity tusikizane. Baba Jane, niambie ya ukweli, juu mi nakupenda na tulizaa watoto na wewe watatu. Hmm? Na sasa tulizaa na watoto watatu nikiwa nakupenda na nilikuwa serious na kutengeneza boma yangu. Baba Jane, Aki, please, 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 nakuomba uniambie ya ukweli.
Ni sawa, imebidi tugojee Mama Charity. Amesema tumpe 1 hour. Si ni sawa?
Ni sawa.
Okay, so guys, stay tuned. Wacha tu otaote kajua hapa tuone 1 hour si dakika mingi. Najua within 1 hour maybe atafika na tutaweza kuwapea update. Umesikia venye madamu wetu ameweza kusema, yeye amesemaje? Yeye amesema hana shida na Mama Charity kuolewa kwa hiyo boma, bora tu aambie bwana yake aache kumtesa. Mimi ni nani guys? Si Mama Charity akuje. Kama ni mapenzi ni kweli iko, na kama amefanywa kama bibi, who am I nikatae? Si ni sawa guys? Stay tuned. We love you.